Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video za tezi za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania basi utaanza na namba jumlisha 255 713 7287 36. Utaweza kujipatia huduma ya video za stori za mapenzi pamoja na ushauri zaidi wa mahusiano ili uweze kudumisha mahusiano yako au ndoa yako. Leo nimeweza kusogezea somo letu la jinsi au hatua ya kuchezea kisimi kwa vidole mpaka akojoe. Kuna hatua au kuna jinsi ya kuweza kutumia vidole vyako ili mkeo aweze kukojoa, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wanapata changamoto ya kuwahi kukojoa. Kwa hiyo kama una tatizo la kuwahi kukojoa, basi unaweza kutumia vidole vyako ili uweze kumkojolesha mwanamke wakati unapokuwa umechoka au wakati unapotaka kumwaisha mwanamke kwa mara ya kwanza aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kuna hatua ambazo ukizifuata rahisi zaidi mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi na zaidi. Lakini kabla ya kuendelea somo letu, nakukumbusha kwamba Daima Clinic inasaidia kwa wale ambao wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au yule ambaye ana upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anawahi kukojoa wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa au yule ambaye yaani uume wake unakuwa mlegevu pale anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hii itaweza kukusaidia, na pia wewe mwanamke ambaye unakosa hamu ya tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hii itaweza kukusaidia wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Tuendelee na somo letu ya kwamba hatua au jinsi ya kuchezea kisimi kwa vidole mpaka akojoe. Kuna hatua au kuna jinsi ya kuweza kufanya ili uweze kutumia vidole vyako ili mwanamke aweze kukojoa wakati unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa. Hatua ya kwanza kabisa, hakikisha vidole vyako vina maji maji. Tutambue kabisa uchi wa mwanamke ni sehemu ambayo ni laini sana. Kwa hiyo hakikisha vidole vyako vinakuwa vina maji maji ili wakati unapokuwa unachezea kisimi cha mwanamke, mwanamke asiweze kupata msuguano wa aina yoyote. Na ifahamike kwamba hiki kisimi kina manyama kilaini. Kwa hiyo unapokuwa vidole vyako vipo vikavu, aliweza kupelekea kisimi cha mwanamke kiweze kupata maumivu. Kwa hiyo ni vyema zaidi, hatua ya kwanza ni kuhakikisha vidole vyako vinakuwa na maji maji ili mwanamke wakati unapokuwa unachezea kisimi chake ili asiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Na pia hatua ya pili ni kwamba acha kuchezea mashavu ya uke. Unatumia vidole vyako kwa sababu unapo mashavu ya uke, mfano unaonyesha mwanamke unakuwa unabana hivi huku na yani unabana bana hivi katika kutumia vidole vyako, hali hiyo itafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na pia unaweza kutumia kidole kuanza kuchezea mashavu hivi kwa mfano. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi, na utaona mwanamke anajikunja kunja kutokana na hisia ambazo zitakuwa zimempanda kwa jinsi ambavyo utakuwa unachezea mashavu ya uke. Kwa hiyo ni hatua mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanamke aweze kukojoa haraka zaidi wakati anapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kwamba hatua ya kwanza, hatua ya pili ya kuweza kuchezea kutumia vidole vyako ni kwamba kuchezea mashavu ya uke. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi kwa kutumia vidole. Na pia hatua ya tatu, sugua kisimi taratibu kwa vidole. Hapa unaweza kusugua taratibu kisimi kwa kutumia vidole vyako baada ya kumchezea mashavu ya uke. Hapa hatua ya tatu utaweza kuchezea mashavu ya uke, hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi kwa jinsi ambavyo utakuwa unachezea mashavu nani kisimi chake taratibu. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi, na pia itapelekea mwanamke kuweza kuleta kutoa uteute mwingi katika uchi wake, na itapelekea mwanamke aweze pia kuweza kujichezea kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapata raha zaidi. Na pia wakati unapokuwa unachezea kisimi taratibu, atakwambia niguse sehemu fulani kwa sababu ya hisia zaidi ambazo atakuwa nazo. Na pia hatua ya nne, achezea G-spot taratibu. Hii inamaanisha kwamba unapotaka G-spot ipo ndani ya uke wa mwanamke. Kwa hiyo unapotaka kuichezea G-spot ni kuingiza kidole katika uke wa mwanamke, alafu kwa juu zaidi unakuwa unapekecha kana kwamba unafanya hivi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Unapoingiza kidole alafu unakuwa unapekecha, lakini hakikisha sio na kucha kama zangu. Hakikisha una kucha cha ndogo sana, ili wakati unapokuwa unachezea kisimi cha mwanamke, mwanamke aweze kupata hisia zaidi na zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata hisia, na mwisho wa siku mwanamke ataweza kukojoa kwa haraka zaidi na zaidi kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unafanya hivyo. Na hatua ya mwisho kabisa, Ambayo itaweza kufanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi ni kwamba endelea kusugua kisimi pamoja na G-spot mpaka akojoe. Yaani unapokuwa mkono mmoja unakuwa umeingiza kidole katika G-spot ya mwanamke na pia mkono mwingine unakuwa unacheza kisimi. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kukojoa, utaona anarukaruka kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapata raha zaidi kwa jinsi ambavyo utakuwa unafanya hii hatua ya kusugua kisimi pamoja na G-spot. Lazima mkeo aweze kukojoa kama unataka mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo ndio mbinu ambayo nimekupatia ili uweze kufahamu kwamba hatua gani za kuweza kutumia vidole ili mkeo aweze kukojoa. Asante kwa kunisikiliza, lakini nikukumbushe kwamba kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kike, ni vizuri zaidi kutumia Daima KNT ili uweze kupata ili kupona na hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi, unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaweza na kujumlisha 255 713728736. Utaweza kujipatia huduma ya video za stori za mapenzi ambazo itaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Asante kwa kusikiliza na kunitazama. Lakini kama ni mara yako kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa.